Gavana wa Siaya James Orengo amemkosoa Rais William Ruto na baadhi ya viongozi serikalini kufuatia kauli zao kuhusu maandamano ya kumbukumbu ya Gen Z yanayotarajiwa kufanyika Juni 25 baada ya wiki hii, akisema serikali inapaswa kulinda haki za kikatiba za Wakenya badala ya kuwaonya dhidi ya kushiriki maadhimisho hayo. Orengo pia anataka haki na uwajibikaji kwa waathiriwa maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024, huku viongozi wanaunga mkono serikali wakihimiza Wakenya kususia maandamano hayo. Violet Auma ana taarifa zaidi.
Gavana wa Siaya James Orengo ametetea maandamano ya kumbukumbu ya Gen Z yanayotarajiwa kufanyika siku ya Alhamisi tarehe 25 mwezi huu wa Juni na kuitaka serikali kuhakikisha usalama wa watakaoshiriki.
The president is being dishonest, is not coming out clearly to say, in accordance with the Constitution, I protect your right to protest. Instead, he is warning us about how we exercise that right.
Akizungumza katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kisumu, Orengo amesema katiba inahakikisha haki ya kukusanyika na kuandamana kwa amani na kuwa ni jukumu la serikali na vyombo vya usalama kulinda haki hiyo. Orengo amesema maandamano ya Juni 25 si ya kisiasa bali ni shughuli za kumbukumbu zilizoandaliwa na familia na marafiki wa vijana waliouawa wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Gavana huyo amesema haki na uwajibikaji vinapaswa kubaki kuwa kipaumbele na kuwa fidia pekee haitoshi.
If they get about 3 million shillings for the loss of a young man like Ojwang, I don't think that that is adequate compensation. In law, justice and accountability is also important, but in awarding compensation, that compensation should also be just.
Aidha, alikosoa kupitishwa kwa mswada wa fedha mwaka huu akisema bunge halikujadili kikamilifu sheria hiyo, akimtaka Rais William Ruto kuufikiria upya mswada huo na kuruhusu mashauriano zaidi.
The majority of members of parliament did not vote for the finance bill. Probably he should send back the bill to the House for a proper debate.
Kenyans to stay far away from demonstrations on 25th.
Wakati huo huo, viongozi wanaounga mkono serikali wamewahimiza Wakenya kuyakataa maandamano yaliyopangwa, wakisema changamoto zinazokabili nchi haziwezi kutatuliwa kupitia maandamano.
The Inspector General to come out in full force to protect those people who will be going to their duties. Look at what they are demonstrating for. There's nothing. Any country must have a finance bill, must have a budget. How would you stop the country from not having a budget or a bill?
Hao ambao wanafanya maandamano, you are the biggest saboteurs of our economy because hamwezi kufanya maandamano msimamishe biashara.
Viongozi hao wamesema maandamano ya mara kwa mara huvuruga biashara, huathiri maisha ya wananchi na kudhoofisha ukuaji wa uchumi. Violet Auma, KTN.